Jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu kwenu awaye yote.
Ndio. Ndio. Na huu mstari huu ndio wenye nguvu kubwa, anasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusilemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Ni Paulo ambaye leo tunamsoma kwa uzito. Paulo alifika mpaka mbingu ya tatu, ila ni Paulo aliyekuwa anafanya kazi dhaifu sana. Paulo hakuajiriwa kokote, hakuwa anafanya kazi kwenye ofisi yoyote ya umma. Paulo alikuwa anafanya kazi dhaifu sana, pamoja na upaulo aliopewa. Ila kinachotutofautisha sisi, tunafanya kazi zenye hadhi kuliko Paulo, ila sisi ni wepesi kuliko Paulo. Tofauti yake ni kwamba yeye Paulo kazi zake aliwekeza katika Mungu. Ni kazi dhaifu kweli, lakini yeye alifanya kazi usiku na mchana. Anasema mikono yangu hii ilitumika kwa ajili ya watu, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wale waliokuwa pamoja nami. Unaweza kuangalia yeye alikuwa anashona mahema tu, ambayo ndio kazi dhaifu sana, ila ndio hiyo kazi alifanya usiku na mchana kwa moyo. Hiyo hiyo kazi ya asali ifanye kwa moyo hiyo hiyo.
Ndiyo.
Ukipata kichache, kumbuka picha iliyokuleta na inayotukusanya hapa. Nadhani hilo tunalijua, sina haja ya kueleza. Tumeokolewa, Mungu anatujua na kila mtu ameokolewa kwa picha yake. Hela yote utakayopata wewe, kama ni hela itakufikisha unataka kufika. Pambana sana, maombi yako yote, mifungo yako yote, dua zako zote na tabia yako yote. Elekeza, ukipata hiyo hela, kama ni kuimba kaimbe, kama ni kuhubiri kahubiri, kama ni kufanya chochote kafanye, kama ni kanisani nunua vitendea kazi kanisani, tutakukumbuka. Kwa hivyo sio wote tena kuimba. Kununua sabuni utanunua sabuni, kwa kununua madekio ya kudekia katika nyumba hii utanunua madekio, kwa kununua sponji utanunua. Ukiwekeza nguvu katika hicho unachokifahamu na hicho unachokiweza, ndipo utatokea kwenye yale matokeo makubwa. Wekeza nguvu katika hicho unachokifahamu. Nachukua hatua sasa.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume, Mungu tusaidie sana. Na sio lazima wote tukawekeza nguvu katika kitu kimoja. Nitaweka tu mfano ambao sina maana kwamba vingine tusikose. Na kwa kuongea hivi sina maana kwamba vingine tuvipite tu tusivifanye. Tuvifanye, tufanye tunachotakiwa kufanya mahali panapotakiwa kufanya. Ni kweli kuna watu wanadeki huku, tunapitaga tu na tunaruka, tunapita na deki, hongera, hongera baba, hongera, kazi nzuri.
Samahani nimechafua, hamna shida.
Makusudi unapita na kiatu anapodeki alafu nasema samahani nimechafua. Kwa nini tu kwa unyenyekevu?
Na anasema hamna shida.
Na sio jambo jema, ila ni unyenyekevu tu kwamba ukathamini kwamba kwa kuwa ndo anadeki sasa hivi bado mjakauka, nivue tu viatu.
Au nivifute sana.
Kwa hiyo kama utaweza kudeki deki kwa nguvu zako zote, utakuwa na uzito katika hilo unalolifanya. Na kama utaweza kununua madekio, nunua madekio kwa umakini na kwa namna yoyote lolote unaloliweza, wekeza nguvu katika hilo, chukua hatua katika hilo, twende tufanye maamuzi katika hilo tunaloliamini. Popote, mimi siwezi nikasema yote, mimi siwezi nikasema hilo ndio nalowaza, hilo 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 unalowaza. Wekeza nguvu sasa katika hilo hilo, vile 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 ambavyo ungetamani ungejazia katika hili linalosema hivyo hivyo. Sasa wekeza nguvu katika hilo hilo ambalo ungetaka nijazie. Katika Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume katika sura 20 mstari Wa 33.
Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 33 nasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Haya maneno kama ndio tulikuwa tunasoma binafsi, kama haya ndio nilikuwa nasoma na pambana kuyatia bidii kwamba mikono yangu hii sio roho mwenyewe alileta hapa. Ni kweli kuna wengine hapa Mungu amewapa kipaji ni makuhani, watu wa kula tu nyumbani mwa Mungu. Mungu tu awabariki sana katika hilo, wekeza nguvu zote.
Wale nini?
Sababu hata akina Petro sio kwamba alikuwa wanaenda kufanya kazi.
Ehe.
Biblia yote, miandiko yote ni neno la Mungu yote.
Sawa.
Ila siwezi kulazimisha wewe uamini mimi nakuamini.
Ehe.
Ila wote tutatokea kule kule tulikokuwa tunataka kutokea.
Amen.
Kwa sababu Paulo aliamini kwenye kufanya kazi kwa mikono yake, amekuja kutokea kwenye picha ambayo amejikuta anakuja kukutana na akina Petro waliokuwa wanakula kanisani, watu wa imani.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anasema mikono yangu hii alipambana, imetumika kwa ajili ya mahitaji. Hebu tuisome. Hawa ndio walikuwa siku sana wanafanana sana. Wanafanana sana. Ukiangalia ukigeuka nyuma, mtumishi Robert anasema ukichungulia kwenye siti unakuja kuona leo watu wawili watatu wamebebwa na hicho kitu tunachokisema. Sababu ukweli lazima ulete na uthibitisho. Yaani usitulete tu ukweli kwa sababu na kazi ya kwamba mtu akiishi chini ambako jua alipiti akatazeeka. Tuletee na uthibitisho wako wewe mwenyewe. Ukweli tuambie na tuonyeshe matokeo sasa. Sisi tunakwambia mikono yetu imesaidia watu wawili watatu. Hata wewe mwenyewe hata tusipokuambia geuka uchungulie kwenye saitimia, unaona mwenyewe. Hebu turudie kusoma. Hatusome vitu ambavyo tunasoma. Kwa hiyo kwa kusema hivi sina maana kwamba labda mimi nimepiga hatua kuliko nyie. Mimi nisimama tu kuongea kwa nafasi yangu, kwa sababu tumekuja kufanya ibada ili tukitoka hapa kila mtu akapambana katika analoliamini. Kwa hiyo turudie, nasema ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Ukiangalia ukichungulia, kwa hiyo huo ndio ukweli ambao binafsi nawekeza nguvu zote katika huo. Tapambana kama ni viatu tauza, tafikiria, kwa sababu nimeona hivyo viatu sio nimeambiwa, mimi mwenyewe nimethibitisha kupitia hivyo viatu leo nimepiga white. Kupitia hivyo viatu watu wananiona saizi na nawiri, hajaniambia mtu yeyote. Kupitia hivyo viatu tumeona nyimbo mtandaoni watu wanaokoka. Yaani sio mtu aliyeniambia, mimi mwenyewe najionea.
Ndiyo baba.
Usiishi kwa kuambiwa, ishi kwa kujionea mwenyewe ulilolihakikisha hilo hilo. Wekeza nguvu zote, kwa sababu hutaheshimika kwa sababu unaishi kama ulivyoambiwa. Utakuwa taila uzombi kama alivyosema baba, ila utaishi sawa sawa na ukiishi sawa ulivyothibitisha wewe mwenyewe unajielewa, una akili katika hilo unalofanya, kuna matokeo umeyaona, na hayo matokeo mtu yote anaona. Watu wanakupongeza katika hilo, wanavutwa katika hilo unaloamini na kulifanya. Hivyo hautajuta mbele, kwa sababu usahihi wa kitu sio tu kwa kuwa takikazia. Usahihi wa kitu ni vile ambavyo utaona wawili watatu wanaanza kuvutwa na wewe, lakini watu wanaanza kufuata, ndio uko sahihi. Yaani uko sahihi. Na wale waliokufuata, ukichungulia kwenye saiti hilo unaona watoto wanakula, wanasoma shule. Ukichungulia kwenye saiti hilo unaona walikuwa wanacheka kama yule dada wa Njombe alikuwa akachoka. Alichoka sana, lakini sasa ukiangalia
Ehe.
anakuambia watoto.